Tukisonga mbele ni kwamba wanawake kutoka mashirika mbalimbali wameitisha mkutano katika afisi za mtandao wa Eco Network Africa ili kushughulikia masuala ya kijamii, kiuchumi na kisiasa yanayoikumba Kenya hivi sasa. Mkutano huu ulilenga kuwaleta pamoja wanawake wenye ushawishi ambao kwa pamoja wangeweza kutetea mabadiliko chanya katika taifa. Wakiongozwa na mmoja wa wanawake mashuhuri barani Afrika, Daktari Jennifer Riria, viongozi hao wanawake walielezea kwa wasiwasi wanawake na msimamo wao kufuatia maandamano ya hivi karibuni ya kupinga serikali ambayo yamesababisha vifo na uharibifu wa mali.
Majority of Kenyans can barely afford necessities, including food, medical services, fuel, and other needs. As a result, Kenyans are hungry and angry. We appeal for calmness and patience. After all, we are people of faith. In time, things will get better. As women of Kenya, we wish to bring to the attention of all Kenyans that as a constitutional democracy, Kenya is a country that's governed by the rule of law. Therefore, everybody is expected to play by these rules. It is important that Kenyans give space for dialogue so that we can build our economy and the nation together.